Toka 90 mimi ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa bahati nzuri nilipata bahati ya kuanzia shule za wamishonari. Mimi ni Muislamu toka chekechea nikamaliza la saba Holy Family School. Sekondari ilikuwa ni shule ya kanisa, wakanipokea Father Souza. Kwa kidogo mnaona jinsi nimekaa na shule za wamishonari muda mrefu. Kwa kuna kitu fulani tumepata faida ya elimu nzuri tu na bora kama shule zingine. Lakini na maana yangu kwa nini nimesoma shule za wamishonari? Lakini mimi Muislamu. Na nyie viongozi wa dini, ifike sehemu tuache ushabiki. Kiongozi wa dini, Mwenyezi Mungu amekuteua, umekuwa mtaalamu wa dini. Balance hoja zako. Usizungumze hoja kufresha mtu. Mimi ni Muislamu, kuna aya kwambia inasema hivi: wa kul jaka alhaq wa zaka albatil inna batila kana zauka wa nunazilu na konoshwa wala yazidu dhalimina ila hasara. Haki na batili zikae nyumba moja, italeta matata. Unganisha umma, tenda haki, zingatieni amani, hakuna mfarakano utakaotokea. Heshimuni vitabu vitakatifu. Akisimama baba askofu akikupa agizo na maono ya heshimu, ya tii. Shehe akija aunganishe, atii. Tusiweke ushabiki wakati sio wakati wa ushabiki, sio wakati wa kubeza Wakatoliki wamefanya hivi, huyu Muislamu amefanya hivi. Huu ni wakati wa kuliona taifa mbele na kutizama ufa uko wapi. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Samaki usipomkunja angali mbichi. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kuzingatia. Samaki mkunja angali mbichi. Kwa hiyo viongozi wa dini ni wao jicho la jamii. Kiongozi wa dini unganisha umma, wapende watu. Kuna aya zimekuja tumepewa na Mwenyezi Mungu, na wahudumia mayatima, na wahudumia mafakiri. Sasa wanajazana mitaani, mbona tuwasemi wale? Tunazungumza maisha yetu binafsi. Hawa mayatima hawana baba, hawana mama, wanashinda mitaani, hawana elimu, hawana shule, wataweka mbadala wa shetani. Kama tunaweza kunaweza kuwa na funds na budget na wizara ya vijana imekuja icombine watoto wa mitaani ambao Tanzania nzima kwa milioni 3 mpaka 4 katika miji mikubwa na utana. Watoto wa mitaani wamekaa wamezagaa, nani anawajali? Tusome vitabu vitakatifu huku pia, ukiwa juu basi mzee wa chini, na ukishiba ujue mwenye njaa. Kwa hiyo lazima tuende na balance ya nchi kwa usalama wa nchi yetu. Sasa huu ni wakati wa kupendana, kuhurumiana, tusitafute mchele nani. Turudi kwa Mungu, Mungu atupa mtihani. Tuombe radhi kwa Mungu atusamee, tujenge taifa letu kwa pamoja. Mimi naweza kujiita kada maarufu. Sasa nafsi ya Mungu inataka amani na utulivu. We have to be serious on this. Utulivu wa nchi ni jambo la msingi. Viongozi wa dini, ewe baba askofu, ewe shehe, tusicheze na hili. Mungu atakuuliza ulivyosoma elimu yako. Huyu yatima amekaa mtaani, amebeba bomu, amechoma jengo. Je, ungemsomesha dini akamjua Mungu mapema, angetoa jengo? Kiongozi mwanasiasa hamjui Mungu, hajui nini, na ana cheo cha juu, umemchunguza, umemwambia ukibalance unapata faida. Kiongozi wa dini awe mwanasiasa mzuri, hata tamka matamko ya shari. Yaani uwe mzalendo, una moyoni una elimu ya dini, hofu ya Mungu. Sasa kiongozi na hofu ya Mungu, unakariri elimu yako, bado kuna mapungufu. Chama chochote kile, lazima tuna hofu ya Mungu kwa faida ya nchi. Leo unavyokuwa kiongozi, kuna vilema, kuna wazee, kuna wagonjwa, tunaweka wapi? Lazima consider. Na wewe pia mwenye mamlaka ya utendaji uwe na roho ya kushtuka. Nikifanya hivi kuna majanga. Tuwe na roho ya kushtuka, nikifanya hivi nitafanya maasi makubwa, nitamuuzi Mungu. Pamoja na taaluma yako, lakini uwe na moyo wa kuzindua. Japo na utaaluma wako katika taaluma yako. Kwa taaluma yako isaidie umma. Taaluma yako isaidie jamii. Kwa hiyo naomba niambie vyombo vya siasa. Nimeona kuna makongamano ya mashehe analaumu mapadri. Maaskofu wanatoa maongezo, jamani tufunge, tusali. Sasa kwa mtu mwenye busara, huyu anasema tufunge tusali, anaturudisha kwenye maadili. Sasa na shehe naye unakuja unazungumza amani. Amani izungumze, rudi ndani. Amani inaanzaje? Malezi yake, amepokea upeo wa kiroho. Huyu ana amani, hajapewa malezi ya kiroho. Hajui msikiti ukoje, hajui leo siku ya kusali, unamwambia amani. Amani iende na matendo ya kiroho. Na matendo ya kiroho na tumtendee Mungu haki. Sasa naomba ndugu zangu niwaambie waandishi wa habari, hii haki ya Mungu, haki ya Mungu ni haki ya taifa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, haki ya Mungu ni haki ya kitaifa. Amani itakuwepo, haki itakuwepo. Kwa hiyo tumtendee Mungu haki. Wajibu wetu tukasali, tuogope, tufanye matendo mazuri, haki yake Mungu tumpe. Tunakula hewa, hakuna hewa ya msabato, hakuna hewa ya Mkatoliki, hakuna mihogo ya msabato, hakuna isi ya kwenda Igoma ya msabato ya Muislamu. Sisi wote umma tuwe kitu kimoja. Naomba tuwazindue mashehe na mapadri. Hewa ya Mungu haina ubaguzi. Turudi kwa Mungu wote. Taifa lione hilo. Tusifanye kebei kwenye masuala ya Mungu. Huyu msabato, huyu Lutheran, wote ni kitu hiki kwa faida ya umma, faida ya roho Mungu alizoziumba. Roho ya Mungu ina thamani mbele ya umma. Umma huu roho ina thamani. Kwa viongozi wa dini, viongozi wa kiroho, viongozi wa kisiasa, thamani ya roho ya mtu ina thamani kubwa. Na uzalendo kwanza. Kwa hiyo uzalendo ukipikwa na malezi na roho, hofu ya Mungu, ina imani kwamba Tanzania ni amani, utulivu utakuja na tutafanikiwa maisha yetu ya kila siku. Huu ni wakati wa kuhurumiana, kusameheana, kushika nguvu kama taifa. Watanzania mmesoma, mmekwenda shule. Nikiingia nikachukua rekodi, ukasema hii teki nakafanya hivi nafanya hivi. Naomba niulize Watanzania wote. Wote mna nyumba, wote mna sebule. Chumba chako ukifagia sebuleni ukacha kufagia uvunguni, wewe uchafu sio mwingi. Mimi kama baraza au shehe nafagia sebuleni, uvunguni sifagii. Siku akija mtu akasema nifagie uvunguni kwako, si mtagombana? Sasa wewe unamwambia uteki hivi na kaza zake, na huyo akitoza kwako, mtafika? Taifa itafika? Kuhusu wakati teke na wakala gani, sijui amefanyaje. Haya kwa haya tusaidie sisi Tanzania. Hatuko hapa kuikosoa teke, hatuko hapa kuikosoa na nini. Tunataka faida na amani na suluhu ya taifa hili. Ndugu zangu mashehe, naomba mtuelewe. Ni kipindi cha msiba, ni kipindi cha kujuta. Mungu alete nuru, atusamehe madhambi yetu. Sio kipindi cha kuchukua nakala eti teke na ardhi. Sasa na mimi nichukue ile rekodi, share riba kiwanja. Mbona hajakipeka pakoti kikaonekana? Itakuwa ni utoto. Tuongee mada za kijamii zenye ujenzi.